To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Na chanzo cha marine inapofaa kuanzia. Kwa hivyo nyinyi kama watoto wangu, kama ndugu zangu na baba zangu mlioko hapa, nataka niwanasihi na kuwaambia kwamba in life maisha sio rahisi, especially sea life. Sea life nikimaanisha maisha ya baharini. Nadhani hapa kuna maswima wengi sana kama sijakosea. Wako maswima?
Wainua mikono swimmers. Na mimi pia niko ndani.
Sasa nataka niwape mfano ambao niliuona wakati niko melini, comparison to sea life. Sea life comparison na swimmers. Wewe kama swimmer umeshuka zako for Jesus hapa na maji yanatoka baharini, kuna current ambayo ndo maana utaona maji yakitoka huwa kuna current. Ndo maana ukiona kuna uchafu huwa wapelekwa, si kitu cha peleka, ile inaitwa current. Ama ukiogelea wasikia kuna kitu kinachokuvuta. Nadhani twaelewana paka hapo eh? Jambo lengine, kuna upepo, ambapo upepo ndo unaosababisha mawimbi. Wanaoogelea madhuba, kuna tofauti ya maji ya madhuba na maji ya For Jesus hapa. Sijui nani aweza kuniambia tofauti yake ni nini? Masudi, umenisikia nadhani? Madhuba current iko high. Huku the main difference ni kwamba huku sana kuna mawimbi. Sababu ya hiyo ni kwamba huku huu ni mlango, kule ni mkondo. Mkondo ni channel, sawa? Kule current iko nyingi, huku mawimbi yako mengi. Ili upate kuweza kuvuka kutoka hapa kwenda upande wa pili, kuna mambo lazima uangalie. Ikiwa maji ni makali, huwezi kwenda straight. Saa nyingine kama maji ya kutoka, lazima pengine ulenge ndani ndo upate kuweza kufika point unayotaka. Sijui kama mnanifahamu. Hiyo kitu it same applies kwa meli. Chukueni mfano meli, ukubwa wa meli ulivyo na mashini zilizokuwa nazo na kila kitu meli kilichokuwa nacho, lakini meli kama zile na ujuzi wote kapteni aliokuwa nao, haiwezi kuenda pale inapokwenda mpaka iangalie vitu kadha wa kadha. Kwa mfano upepo, mawimbi, ushaona? Ambapo vitu kama hivyo ndio challenges zetu tunazokumbana nazo katika maisha. Kwa hiyo nyinyi kama vijana mkienda skuli, wengine ni wadogo, kuna challenge ya kuamka asubuhi. Mkiamka asubuhi, wengine hawataki kuamka. Wazazi wakiwaambia amkeni mwende swala, inakuwa uzito pale, ndo usingizi mtamu zaidi. That is challenge number one.
Ambapo wewe kama kijana ujue jukumu lako mwanzo kama kijana ni uwe steadfast in all what you are doing, ambayo mwanzo ni swala. Ukishikamana na Quran na Sunna utafikia malengo. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Tukirudi nyuma na nikiwaeleza sasa according to Marine na challenges in life. Meli sasa nawafahamisha maisha na jinsi maisha ya meli na jinsi maisha unavyofaa kuwapeleka. Kuna panda shuka za kimaisha ambapo lazima uzifuatilie na uweze kupigana nazo ili ufike malengo unayofuatilia. Wengi wenu mko skuli bado. Waweza kupasi mtihani bila kusoma? Nauliza swali. Lazima ufanye nini? Lazima usome kwa bidii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Uislamu kitu gani unachochokwambia na kitu gani kinachotufundisha katika mujtamaa wetu. Aya ya kwanza katika Qurani ilikuwa ni gani? Ikra. Ikra manake ni nini? Soma. Tukirudi nyuma, wakati Allah amtumilia Jibril alayhi salam kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ikra, soma. Wakati Mtume akiamrishwa kusoma, alikuwa yajua kusoma? Hajui kusoma. Angalia, Allah amwamrisha Jibril kwamba amwambie Mtume asome, na Mtume alipokuwa hajui kusoma alifanya nini? Alibanwa mbavu. Ni ibra gani twapata kwenye mafundisho ya Mtume ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume asome, ilhali Allah yajua kwamba Mtume hajui kusoma na abanwa mbavu? Nyinyi kama vijana mwataka mulitambue hilo jambo. Huo ni mtihani Allah alikuwa yompa Mtume kwamba amwambie asome, na yajua fika kwamba Rasul hajajua kusoma, kisha yuabanwa mbavu Mtume sallallahu alayhi wasallam ili apate kujua kusoma. Kitu gani tumesoma kwenye mwanzo wa aya anayotumilizwa Mtume, na kwa nini ilitumwa kwa namna hiyo? Sah. Unaona ni kwamba ni lazima, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu tuwe na hima ya kusoma. Kwa hiyo hakuna jambo lapatikana isipokuwa na kusoma. Jambo la pili, naam,
Kama hausomi ndio hautojua, kama sema haujui ndio hautojua maisha yako nzima.
Sawa. Point number 2 ni kwamba kama hausomi hautojua, na iko katika vitabu kwamba aliyesoma na ambaye hajasoma si watu sawa, na kusoma kwako kutakutoa kwenye ujinga, sawa. Kwa hiyo kusoma, sisi tumefundishwa kwamba Mtume amelazimishwa kusoma ili apate kutupatisia sisi ilmu, ndo tufike pale tutakapofika kidunia na kiakhira. So a very good example imekuja kwa upande wetu wa dini ya Kiislamu, ambapo kila kitu katika dini yetu ya Kiislamu hakuna mtume alichokiacha. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo lazima tuifahamu sisi, kitu cha kwanza lazima tusome. Hakuna profession yoyote Inayofanyika isipokuwa lazima usome. Siku hii saa hii tunavyozungumza, minimum qualification mahali kokote, hata kama utaandikwa kufagia, nisikilizeni vizuri, hata kama utakwenda kwenye kampuni wataka kuandikwa kama mfagiaji, minimum qualification ya sahihi ni kusoma at least KCSE ambayo ni form 4. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ametumilizwa aya ya kwanza kwamba aende akasome. Kwa hivyo bila kusoma huwezi kuwa mtu yoyote ndani ya mujtama, fil dunya wa fil akhirah. Manake usiposoma hutojua kuswali, sawa? Usiposoma hutojua sheria yako wewe kama kijana wa Kiislamu. Mimi kufika hapa nilipofika, it was not an easy task. Halikuwa jambo rahisi. Tulikuwa tukihimizwa kusoma, tukiona ni kama machezo, twaona haya mambo ya kawaida, lakini baadaye utakuja kuona faida yake pale utakapokuanza maisha, utakapokuwa na watoto, utajua umuhimu wa kusoma ni nini. Nataka niwaambie sasa tujue sisi ni youth, nyinyi ni youth, eh? Mimi pia niko katika youth bado. Youth, vijana, jukumu letu vijana ni nini? Wajua, kabla hujataka kufika sehemu fulani katika maisha, lazima mwanzo ujitambue wewe ni nani na jukumu lako ni gani. Mimi ni captain wa meli. Kabla sijakuwa captain wa meli, lazima uwe captain wa wewe mwenyewe, ujiongoze wewe kabla hujaweza kuongoza jambo lolote. Sijui kama tumefahamiana paka hapo. Ili upate kuwa captain, captain ni nani mwanzo? Captain ni mtu anaendesha meli ama ndege. Alafu pia nadhani kuna school captain. Kunao school captain hapa? Football captain.
Captain maana yake ni mtu ambaye aongoza jambo lolote.
Captain ni mtu ambaye yuongoza jambo. Captain kwa meli anakuwa responsible ama jukumu lake katika meli as a captain ni overall in charge of the ship, ambapo wewe jukumu lako ni ile meli, wafanye kazi katika ile meli, mali katika ile meli, bidhaa kama mumbeba ni abiria. Kuna meli tofauti tofauti, eh? Na meli huwa inabeba abiria, kuna meli inabeba mizigo, kuna meli inabeba wanyama, sawa? Kwa hiyo wewe kama kapteni ni responsibility yako ama ni jukumu lako wewe kuongoza chombo kama kile kukifikisha kuanzia point fulani mpaka point nyingine. Tumefahamikiana hapo? Na katika kukifikisha chombo kama kile lazima uongoze walio ndani ya ile meli, walio uliowabeba, mzigo ulioubeba na kitu gani kitakachokufikisha ili ufike malengo yako. Kwa hiyo kila mtu hapa, nataka mukitoka hapa mujijue kwamba kuanzia na leo wewe ni kapteni wa wewe mwenyewe. Hilo ni jambo wataka ulifahamu wewe kama kijana wa Muislamu, una jukumu gani katika wewe kama wewe. Sijui kama tumefahamikiana paka hapo. Kwa hiyo everyone is a captain of himself. Tumesema captain lazima awe responsible, achukue jukumu.
Je, walijua jukumu lako wewe ni gani kama kijana wa Kiislamu? Jambo mwataka mufahamu, wewe kama kijana wa Kiislamu una jukumu wewe kwa ndugu yako, una jukumu wewe kwa mzazi wako, una jukumu kwa mamako, una jukumu kwa babako, una jukumu kwa ndugu zako kama wewe ni mkubwa, wadogo, wakubwa. Umeona? Kwa hiyo ukiweza kuanza kujiongoza wewe ukawa kapteni wa wewe mwenyewe, utaweza kuwa kapteni biidhnillahi alkarim. Kesho kutwa uwe kapteni wa meli, uwe kapteni wa ndege, uwe kapteni wa treni, na si lazima uwe kapteni wa chombo. Yaanza kuwa wewe uwe ni kapteni wa wewe mwenyewe, ndiyo ufikie hapa sisi tulipofikia malengo kama yetu. Sijui kama tumefahamikiana. Sasa wewe kama kijana wa Kiislamu, jukumu lako ni gani? Wewe kama kijana, naomba tushirikiane kwenye jambo kama hili, tuulizane. Wewe jukumu lako ni gani as a youth ama as a child to your father, to your mother, to the community at large? Mbona ni mtu mmoja peke yake yataka kusema? Naam. Very good. Respect. Kwa hivyo mwanzo waanza kujiheshimu mwenyewe, kisha uheshimu na ndugu zako na wazazi wako. Wabilwalidaini ihsan. Respect. Jambo la pili,
Kuwasaidia ukiwa mdogo na ukiwa mkubwa.
kuwasaidia. Kuwasaidia wazazi wako ni kwamba mzazi wako akikuita hafai kukuita kwa sauti mbili. Umesikia waitwa jina Abdul Basit, wafaa uitikie mara ya kwanza, uelekee kwa mzazi wako. Jambo la tatu, ukitumwa uwe waenda. Jambo la nne,
Ndio kuwatumikia.
uweze kuwatumikia.
Kila kisoma slogan nao zote hizo.
Wanazo.
Slogan wakitaja iko zote hizo.
Nadhani muna slogan ambayo nyinyi kama Old Town Youth mko nao, si ndio? Mimi sijui, hebu nifundisheni. Tuiseme kwa pamoja.
Tumpigie slogan. Atakuja haya. Atakuja tupige slogan huyo.
Sasa mikono juu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir.
Allah.
Ready to serve our parents, ameitupa, ameiruka.
Sasa unaona,
Jazakallah khair. Ayman.
angalia slogan mulowekewa ni katika mambo ambayo ilikuwa nimeandaa ujielewe wewe kama youth ama kama kijana, jukumu lako ni gani, ndio uli uweze kupata kuweza kuwa kiongozi Wa kesho. Jambo la kwanza, kuna love and respect ambayo ishaongelewa. Kuna kuwa protect wazazi wako na kuwaangalia. Kuna kuwa obey ambapo ni kuwasikiliza, kuwaomba permission, asking for them permission ikiwa wataka kufanya jambo lolote. Alafu coming, being helpful na coming immediately when the parents call you. Mimi nawaonea wivu kwamba nyinyi kupata mzee kama Babu Ali na wengine kuweza kufanya kitu kama hichi at a very tender age, muweze kutolewa masikio taka, mujijue nyinyi ni kina nani na jukumu lenu ni gani. Sisi hatukupata jambo kama hili, alhamdulillah, lakini uongozi tumeupata majumbani. Ndiyo twashukuru sana wazazi wetu, na namshukuru sana mamangu kwa malezi alionipa na alionifundisha mpaka kuwa hapa nilipofika, pamoja na wazazi wangu na mzee wangu. Kuwa kiongozi huanza wewe kama wewe. Ili wewe upate kuwa kiongozi mzuri mpaka uwe na heshima. Angalia jukumu la kapteni. Kapteni nimeambiwa ni responsible, na jukumu lake ni responsibility ya crew ya kile chombo, waliomo ndani ya kile chombo. Wewe ndiyo kila kitu. Mwenye meli, wewe ukishatoa ile meli jeti baharini, kapteni ukitoka Mombasa, tuseme next port of call ni South Africa, waitoa meli kutoka Mombasa mpaka South Africa. Ile meli, yule mwenye kampuni, mwenye meli kukuamini wewe kufikisha meli kutoka Mombasa mpaka South Africa si jambo dogo ama rahisi.
Takbir.
Kuna mambo mengi yapitikana ili wewe utoe kile chombo kwa usalama kuanzia Mombasa mpaka pale ulipofikisha. Na mwenye meli, meli ni yake. Angalia uzito wa jukumu la kapteni. Meli ni ya mwenye meli, lakini meli ikitoka jeti ama ikitoka bandarini, mwenye meli huwa ni yeye yule kapteni, kwa sababu yeye ndiyo yuaiongoza ile meli, ambapo meli ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuongoza kichombo kama kile chataka umakinifu, chataka uwe ni mwenye akili yako imetulia, wajua hesabu. Manake baharini huwa nadhani mwaona bahari, ukiangalia kwa hapa, ukiangalia deep sea haina mwisho bahari. Kwa hiyo zile njia gani utatumia kuifikisha kile chombo pale mahali panapostahiki, kuna mambo mengi lazima upitie. Kwa hivyo naomba mujue asili yenu, nyinyi ni nani, ambapo nyinyi uongozi wenu utakuja kutokamana na nini? Swali hilo nauliza, ili mupate kuongoka ama ili mupate kufaulu katika maisha, ni kitu gani mwafaa kufanya ili mupate kufaulu maisha? Nataka mtu mwingine ajibu. Work hard. Soma. Zote hizo mupata, lakini the main objection in life ni Quran na Sunna. TV, chochote munachonunua ndani ya majumbani mwenu, TV, simu, nini, kila kitu ina manual. Mwajua manual ni nini? Mwajua eh? Nyinyi .com lazima mujue. Sasa manual ya sisi kama Waislamu ni Quran na Sunna. Ukiweza kufata Quran na Sunna, utapata kupata mwongozo wa kuweza kufikia malengo yako. Opportunities don't happen, you create them. Ili Kufanya opportunity ili kupata malengo. Haiwezi kufanikisha malengo mpaka uwe na ijtihad, mpaka uwe na bidii ndo uweze kufikisha malengo yako fil dunya wal akhirah. What is our main goal in this world as a Muslim? Kumwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatukuumbeni majini na watu ila kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumwabudu kwetu sisi Allah twatafuta nini? Jannatul Firdaus al-A'la. Na janna haipatikani kwa urahisi. Janna lazima uipiganie. Sasa nataka niwafundishe jambo moja ama cheat code ya maisha. So unajua kuna kitu inaitwa cheat code. Ni nini cheat code? Umetumia maneno yale yale lakini ndio hivyo hivyo. Goli yetu sisi ni nini?
Basi kwenda janna.
Janna. Kwa hiyo kama goli yetu sisi ni janna, na tuambiwa sisi pepo iko aljannatu, pepo iko chini ya nyayo za mama. Sasa angalia vile Allah anavyotupenda na kutujalia sisi, kutueleza namna gani sisi tutafaidika ili tupate janna. Waambiwa kama mamako yuhai ndiyo pepo yako ya dunia. Kwa hiyo ili wewe upate kuweza kuwa kapteni, mpaka mwanzo uweze kumheshimu mamako, ndo ili upate kuwa kiongozi wa kesho. Kwa hiyo cheat code ya maisha yako ni kuweza kumheshimu wazazi wako. Jukumu letu, mtu wa kwanza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha mama, kisha umekosa, kisha mama, kisha ha?
Mtume, mama, baba, Baba.
Mama ni mara ngapi? Mara tatu. Kisha baba, kisha sasa ndo afata ndugu, kisha baada ya wazazi ni walimu. Sasa angalia sisi Allah ametujalia neema ya kwamba tuambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama. Kwa hiyo muna jukumu kubwa kwa mama zetu. Mamako wafaa umheshimu ili wewe upate kuwa kiongozi. Mwanzo wataka uweze kumsaidia mamako, umheshimu, uishi naye kwa vizuri, umwambie maneno mazuri. Umeona? Babako yataka umheshimu, yeye ndo kiongozi wa ile nyumba. Umeona? Mambo kadha wa kadha, hayo ndo mambo ambayo yatakupelekea wewe ufike malengo yako ya dunia na akhera. Kisha msisahau waalimu wenu, ambapo skuli kitu cha kwanza waambiwa ni nini? Discipline na madrasa. Kisha mumejaliwa kheri, munjaliwa na wazee wenu kama kina Babu Ali. Allah awajalie kheri, awajalie ndo iwe katika mizani yao kwa haya mambo wanaoyafanya. Si jambo rahisi. Alhamdulillah, neema kama hii kujaliwa nayo. Mimi nilipokuwa Dar es Salaam, yasikitisha ya kwamba mimi nilisoma Dar es Salaam. Nilisoma Dar es Salaam Maritime Institute. Tulipokwenda pale tulikuwa wanafunzi kadha wa kadha, lakini utashangaa sisi wa kutoka Mombasa ambao tunzaliwa kwenye bahari ni kidogo kuliko wale wanaotoka bara.
Hatujasema wasiende kusoma, lakini ile kilichonisikitisha mimi ni kwa nini kina sisi sio wengi. Kwa hiyo twawaomba nyinyi vijana mupate kuweza kuwa na motisha, mufanye bidii ili kuweza kufika malengo ya ukapteni. Na any management courses lazima uanze na kusoma kuanzia primary, uwe na bidii. Usipokuwa na bidii huku huwezi kufikia huku kwengine, na challenges ziko nyingi. Sisi hatukufika hapa kirahisi. Mara ushafanya utundu hivi, sisi kwa tupenda bahari, mara ushakwenda swimming, ushakule, ukija nyumbani wachapwa, mara wataka kwenda fishing, ushaona. Na afadhali upate utundu wa kwenda baharini kuliko upate utundu wa kwenda maskani. Narudilia tena, heri upate kufanya utundu ambapo pengine itakuwa kidogo ya kusaidia kwenye talent kuliko uingie kwenye drugs. Twawajua watu wengi. Leo nkishuka namuona one of the youths ambao walikuwa very active swimmers in Old Town, lakini malengo yameishia kivipi? Kwa sababu ya kujiingiza kwenye mihadarati. Fitna ni nyingi ndani ya Mombasa, especially ndani ya mji wetu wa Mombasa. Kuna fitna nyingi sana, na nyinyi ndo munjaliwa fitna, subhanallah, kubwa sana. Wakati wetu sisi ilikuwa kupata internet mpaka uende cyber cafe. Sidhani kama nyinyi mwajua kuna cyber cafe, manake internet munazo nyumbani, wifi. Na nataka mkumbuke, si ati sisi wa karne nyingi za nyuma, ni juzi tu sisi. Sisi bado vijana. Sisi ilikuwa tuende paka cyber cafe ndo tutafute internet. Kwa hivyo ilikuwa yahitaji yani wewe uwe kweli una akili nyingi ya kufika paka cyber cafe. Nyinyi fitna inletwa ndani ya nyumbani ambayo ikiwa mutaitumia kimakosa mujue mutaangamia. Kwa hivyo hizi wifi na simu, use them in the correct manner. Unaweza kuwa na chombo kizuri, lakini usipojua namna ya kukitumia, basi kiwe kile chombo kiwe ni destructive badala kuwa constructive. Sawa? Hakuna fitna kubwa kama fitna ya internet. Unachouliza halikosi jawabu. Aitwa nani Sheikh? Google. Hakosi jibu ya chochote utakachomuuliza. Kwa hiyo ikiwa akili yako ni nzuri, itauliza mambo mazuri. Allah awajalie muwe miongoni mwa kuuliza mambo mazuri na muweze kupata kutaka kujua mambo yatakuwa manufaa kwenu, kwa jamii na kwa wazazi wenu, kwa sababu mambo kama haya ndio yatakayowaregesha nyinyi nyuma, musipate kufikisha malengo yenu. Nataka niwatolee incident moja iliyonitokezea baharini. Kuna wakati tulikuwa tusafiri kutoka Mozambiki kuja Mombasa, na ilikuwa Ramadhani. Wakati twashuka, bahari ilikuwa chafu. Hapo mimi ni chief officer on board. Chief officer ni assistant captain. Hapo ndo nilikuwa naanza kupawa officers level. Sawa? Nilikuwa mimi ndo niko watch. Watch ni pale ile meli, kapteni ni mmoja, lakini huwa kuna maofisa ambao ni wadogo wake. Sawa? Hakuna time yoyote, lazima kila time pale ndani ya meli kuwe na officer kwa bridge. Bridge ni pale mahali meli inapopelekwa. Twafahamikiana? Kwa hiyo pale kwenye mahali meli inapopelekwa lazima kuwe na officer. Wakati twarudi from Mozambique, kukawa kuna operation ya mafuta ambayo ilikuwa lazima tufanye before kufikia Mombasa, around Pemba. Mimi nilivyokuwa pale ilikuwa yafika around karibu na alfajiri 5 hivi kuelekea 6. Captain ambaye ni mkubwa wangu, kulikuwa na captain wawili kwa sababu operation tuliokuwa tumekwenda kufanya ilikuwa ni ngumu, kwa hiyo ilikuwa lazima makapteni wapumzishane. Mimi nilikuwa assistant captain. Yule kapteni ana more experience. Mimi nilikuwa nishaambiwa kwamba ukifika hapa punguza speed fulani, nishapewa yaitwa master standing orders. Zile rules kapteni ashakwambia fanya hivi, kama mama kwa asubuhi akwambia amka, tawadha, nenda kaswali, soma Quran, nenda kapige mswaki, kitu kama hivyo. Nishaelezwa fanya, punguza spidi, fanya hivi hivi na hivi. Sasa yule mwingine hakujua kwamba mimi nilikuwa nishapewa ile procedure ama order niloambiwa. Sawa? Huyu kapteni mwingine, mimi niko bridge, amekuja, sawa yeye ni captain, sawa yeye yuko ni leader, ana more experience, lakini mimi ndo niko pale kwenye control panel ya kile chombo. Alivyokuja kisheria, hata kama wewe ni captain, maadamu watoka pengine anatoka usingizini ama nini, lazima uone mandhari iko vipi, ujue, umuulize yule aliyoko pale, mwaenda course gani, mwaelekea vipi, speed iko ngapi, unaona? Sasa tulikuwa twavuta another ship kutumia kamba. Kuna every types of ship, eh? Sisi ilikuwa ni tugboat. Kwa hiyo ilikuwa twatow, kuna kamba nyuma, twavuta chombo chengine. Yule kapteni hakujua kwamba mimi nilikuwa tayari nishapunguza speed. Yeye kwa kuwa ajiona pengine ana more experience, alivyokuja hakuniuliza mimi, akaenda direct kwenye panel akapunguza speed. Angalia madhara yaliyofanyika. Haikufikisha even a minute, eh? Kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishapunguza spidi, sitavuta kamba, meli ikapunguza spidi, ile kamba ikashuka chini. Twafahamikiana? Ikishuka chini, meli yapelekwa na nini? Propela. Sawa? Ile kamba ikashikwa na propela. Engine, kamba ikastrangle ile propela, engine ikazima, safari ikakwama sasa. Yule ni kapteni, lakini kwa sababu hakufuata sheria ndio akafanya challenges ikakuwa nyingi. Ndio nyinyi msipofuata Qur'an na Sunna mujue mambo hayataenda vile yanavyohitajika. Usiposoma utafeli. Usipokuwa na bidii hutofaulu. Usiposwali utakwenda kuchoma. Chombo kikabidi kisimame, tukapatikana na matatizo. Umeona? Ambapo sasa tulikuwa hatuna diver on board na nini. Ikabidi sasa watu waweze wazame kwenye chombo sasa, kuanza kuangalia suluhisho itakuwaje kutoa ile kamba. Sasa ile swimming yangu ya Fort Jesus na Madhuba ndo ikanisaidia. Hakukuwa na diver on board, lakini it was a risky area, ni mahali hatari, manake tulikuwa ni deep sea, sio hapa ndani, nilikuwa ni nje deep sea. Ilibidi ni risk kwa sababu ni mtu na uzoefu na bahari. Hapa nadhani tushafanya swimming kuanzia Chuda Water Sports mpaka Fort Jesus. Mweza kuona ni just swimming, lakini it might help you one day or another. Kama haitokusaidia wewe, waweza kuja kusaidia mtu. Ilibidi sasa tuzame, tuanze kukata ile kamba iliyoingia ndani ya propela. Angalia ni funzo gani twapata kwenye tukio kama hili.
Hakuna wanyama wabaya.
Wanyama wako Lakini sasa hizo ndo katika challenges za maisha. Ili wewe upate kupata kufaulu, saa nyingine kutakuwa na challenges za kimaisha, ndo lazima uwe na bidii, uepukane na zile upate kupigana na zile challenge ndo ufikie malengo, ambapo janna ndo main goal ama main agenda yetu in this world. So for you to get janna, lazima uwe na bidii katika maisha, ujinyime. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku mzima mpaka miguu ikifura, na mtume huyo alikuwa ashaahidiwa pepo akiwa duniani, mpaka wake zake wakimwambia, ya Rasulullah, wewe ushahidi wa pepo, ya nini kujisumbua kiasi hichi cha wewe kusimama mpaka miguu kufura? Lakini alikuwa akisimama akiwaambia kwamba sifai kushukuru kwamba mimi nimeahidiwa pepo. Kwa hiyo sisi twafaa tupate shukrani zaidi kwa wazazi wetu ili tupate kufanikisha malengo yetu ya dunia na akhera. Kitu chengine mwataka mujue in life, kuna msemo wasema, a smooth sea can never make a skillful sailor. Naomba tumalize talk yetu na kuwanasihi kwamba jambo kubwa na muhimu katika maisha ni kuwa na discipline. Jambo lingine, discipline ndo itawapa nyinyi success in life, ambapo zaidi nawahusia heshimuni sana wazazi pamoja na ndugu zenu na wakubwa zenu. Kwa hiyo sasa pengine naweza kukaribisha maswali, anything mweza kutaka kuuliza regarding marine ama how to get to the position of a captain. Last time nadhani walizungumza sana kuhusu vipi mtu utafikia kuwa kapteni, masomo na nini na nini. Kwa hivyo pengine kama mtu una swali lolote regarding marine ama any other topic weza uliza tuka naam. Hizi stripes ni rank kama vile kwenye jeshi ama nini. So the highest level in marine ni master mariner ambayo ni 4 stripes, 4 ndo highest level. 3 ndo after master mariner, alafu kuna 2 ambao ni second mate. Kwa meli kuna captain, chief officer, alafu kuna third officer, fourth, second officer, third officer, fourth officer, junior officer, cadet. Umenifahamu? So ina depend kulingana na ile rank ulio ndani ya meli.
Nauliza swali hili, sema ulikuwa wewe ni captain unaendesha meli, kwa bahati mbaya ile meli imebeba yani bidhaa very ziko very expensive. Sasa hiyo meli ikapenduka, bidhaa vote zikamwagika kwenye maji, kisha iko deep sea pale mpaka.
Anayeuliza swala anaongezwa baashishi.
Nauliza, umbeba bidhaa very expensive, kisha baadaye uendesha, kwa bahati mbaya ile meli ikapenduka, zile bidhaa vote zikaanguka chini, kisha uko kwa deep sea, utafanya nini?
As a captain, responsibility yako katika meli lazima uchunge mzigo, lakini kuna vitu ni beyond your control. Kuna disasters zinazotokezea melini, bahari waweza kuicontrol. Nadhani sijui kama makumbuka, kuna kitu ilitokezea itwa tsunami baharini. Bahari saa ingine huchafuka, no matter how big the ship is, ikiwa ni natural disaster, after that kama mutasevu, kuna wajua kwenye boti, kwenye meli ni meli, kisha kuna boti ndogo za kuweza nyinyi kutaka kuji escape in case of emergency. Lakini sasa kama meli yote itakuwa inzama, Hapo ni kama kuna signal inafaa kutuma to the nearby coast guard, ambayo kama tuseme hapa itatuma hapa port, ndo muje mfate msaada. Kwa hiyo kama ni disaster, natural disaster ndo iwafanya nyinyi mumepatikana na mkasa kama huo, hautoshikwa. Lakini kama itakuwa sasa ni uzembe, ujinga wako, saa nyingine watu weza shikwa na usingizi, usifate sheria, pengine uko juu kule usifate nini, meli kaenda kozi nyingine, mkaenda mkagonga meli, ugongana. Msione bahari mkubwa, bahari mkubwa, lakini meli za gongana tena, very big accident. Na accident zenyewe mostly zatokezea na negligence, ambao ni usingizi sana, ni usingizi. Mtu yuko pale on board, labda yule lazima huwa kuna watu wawili juu, baharia, AB na officer. Sasa iza kuwa umemtuma yule mtu mmoja, huyu mwingine akashikwa na usingizi, na pengine na yule mwingine naye pia amesema ngoja nikatengeze kahawa kidogo chini. Ni mambo yatokezea, angalieni kwenye YouTube. Meli yule kozi kaenda tofauti na huyu tofauti, huku hakuna mtu, huku hakuna, huyu pengine yuko lakini ansinzia, huku pengine hakuna mtu. Mkishtukizia meli zingongana. Nadhani najibu swali lako.
Swali langu ni swala. What are the grades ambao unahitaji kwa Master Mariner na in which subjects yani?
The most important subjects in marine ni maths, physics na English. Maths kwa sababu ya mahesabu, physics control nini, stability ya meli na nini, English kwa sababu ya communication. Those are the three main important subjects. Although sciences ni muhimu, lakini the main three subjects ni maths, physics na English. On the navigational side, hata pia engine side, physics na maths ni muhimu, lakini maths na physics ni muhimu sana. Na generally any professional, technical professional karibu zote, engineering, pilotage, doctor nini, sciences ni very important. That is chemistry, physics, biology na maths. Kwa hiyo nadhani mimi naomba niwaage na nasaha yangu zaidi, kuweni na bidii zaidi, heshimuni wazazi wenu. Discipline is the key to success. So someni kwa bidii na Allah atawaongoza pamoja na kuongoza umma wetu ili mufike malengo mnayoyataka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni ndugu yangu na nilikuwa naye tulikuwa naye shule moja Dar es Salaam. Niko majina naitwa Mohamed Siwa Somoboa. Kitu ambacho mimi nimesimama hapa mbele yenu nataka nieleze, kuna naona pia wapo vijana ambao ni wakubwa kuhusu hii sekta ya marine. Ni sekta ambayo ni kubwa na ni pana na elimu yake haiishi. Sawa? Na mimi nataka kuongelea upande wa watu wakubwa mwanzo. Mtu ambaye labda ameshamaliza form 4 ama alimaliza 8 ni standard 8 dropper, alimaliza tu 8. Usidhani kwamba pia hii kwenye hii sekta huwezi kufit. Unaweza ukafit. Ushaona? Lakini kuna procedure. Uzuri ya hii sekta haijabagua, sio tu kwamba lazima uwe na elimu ya hali ya juu kwamba ndio uweze kuingia kwenye hii sekta. Isipokuwa kwamba kuna vitengo lazima uvipitie changamoto ndio uweze kufikia pale utakapo fikia. Upande wa mfano kama alomaliza standard 8 na labda hukujaliwa tena kuendelea, ama labda akili yako ikawa upande wa elimu kidogo ukawa inakutatiza, bado hii marine inaweza kukupa nafasi ukienda ukasoma. Kuna kitu kinaitwa STCW. Hiyo ni kutrainishwa wewe uweze kuingia kupata kibali, uweze kuruhusiwa kufanya kazi ndani ya meli. Ushaona? Sasa na dhamana utakapofanya baada ya muda kama miaka 3.5, ushaona, unaweza ukarudi tena ukienda ukasoma. Kuna classes ziko tofauti tofauti.
Kuna class 5, kuna class 4, kuna class 3, alafu kuna class 2 1. Class 2 1 hiyo ndio Master Mariner. Sasa turudi kwa upande wa vijana wadogo. Vijana wadogo ni masala kujitahidi mwanzo kwenye elimu yako. Unapokuwa primary, soma kwa bidii. Unapokuja kwenye sekondari, sasa pale ndipo utakapoamua wapi mimi nitakapoelekea. Kama umependa hii sekta, ni masomo, ni make sure umekwenda na jiografia, umechukua fiziki, sawa? Yaani ni vitu ambavyo vile masomo yale ya kawaida ya sekondari, siona? Na umake sure the lowest mean grade ambayo inatakana ni kuanzia D+ kwenda mbele, ndio uweze kusoma labda ni certificate, labda ni diploma ama ni degree. So mkazo wako wa elimu yako ndipo itakapokuweka sehemu mzuri zaidi, na ndipo itakapokufanya wewe uende ukasome nchi ambayo value yake iko juu. Nadhani tumefahamikiana. Kwa hivyo inshallah mimi nitakachowaomba kwa mwenye lengo na dhumuni kuja baada ya muda atakayetaka kujiunga kwenye hii sekta, ni sekta huru, ni sekta ambayo ni bora tu utulize akili yako na utaweza kufanikiwa kwenye. Mimi nashukuru na inshallah awajalie kila la heri kwa yote mwenye lengo la kufikia kwenye marine. Mungu amjalie aweze kufanikika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu hazina kifani. Shukrani kwa nyinyi ambao mumejitolea mkawa hapa. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri. Vijana wetu ambao nyinyi ndio mwawa attract hawa speakers, Mwenyezi Mungu atawapa kheri ya dunia na akhira insha Allah. Natukua nafasi hino kumshukuru Captain Zakaria leo. Nafikiri amekaa akawatizama vijana wetu, akaja na right dose leo kuja kuwapa kile ambacho tuna kiu nacho sisi tunataka kujua. Na kitu kikubwa alichokizungumza yeye, ambapo kila siku sisi twakizungumza, ambapo amepiga ndipo akataja kapteni wa meli, wewe mwanzo chombo, wewe ndio captain. Chombo, you are responsible kwa chombo ambacho Mwenyezi Mungu tayari ashakudhamini wewe. Chombo hichi ikiwa utakwenda kombo, ikiwa utakimisuse, wewe utakwenda kipaki vitu ambapo ametaja uraibu wa aina yoyote ukija ukitiva kwenye chombo hichi. Ametaja vyombo pale huenda vikagongana kwenye bahari. Wale mabaharia nafikiria wa huku na huku lazima ankata njiti. Hata meli zikawa zagongana, ye ameona haya kutaja, manake ye ni captain. Lakini ikifika wakati huo lazima huyu ankata gomba na huyu ankata gomba, meli hizo zitakazogongana. Una mfano gani huno? Ni wewe hivi sasa wakienzi vipi chombo hichi ambacho ndicho kitakupeleka katika maisha yako? Usikubali kukicorrupt chombo hichi mapema sana, ujue waelekea wapi. Tumshukuru ametukua wakati wake, na inshallah taala kuna mapilot sasa, timu nzima waja hapa. Takbir! Allahu Akbar. Timu nzima almost 4 captains, inshallah taala twapanga tarehe watakuja hapa kuja kwa nasihi watoto wetu hapa. Kila mtu amepata moyo mkubwa what is going on katika msikiti wetu. Wazee mulioko hapo, this is a very big contribution kwa community yetu. Ile presence yenu peke yake hapa, mkiwa mko hapa na sisi tuonekana kama sisi hapa watu wataka kuigiza mfano huno, si babu Ali.
Mfano ni sote sisi, is an orchestra ambapo si mtu mmoja aipiga ngoma hino. Kwa hivyo mimi nawashukuru, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wakati hakuna, lakini ningeendelea kuzungumza. Napongeza kamati ya Mandhry Motivation wote mkoa niko nao hapa, nikiwa na Jamali, nikiwa na Ustadhi Badi na wote, Omi yuko hapa. Mungu sote atatujazi khairi, Mungu atujalie kila la mbali, Mungu atuletee karibu, kila zito Mungu atufungulie, kila fundo Mungu atufungulie katika maisha yetu. Twamshukuru pia huyu leo alotoa hino zawadi ndogo, anaambia babu yuko UK, mwanamke yuko UK, asema naona raha, sina kitu kikubwa mimi, lakini watoto wananipa moyo mkubwa sana mimi. Katoa chochote utakachotoa wewe, basi mimi nisikie raha. Hawa watoto, put a smile on somebody's face, akaweka furaha katika nyoyo za watoto wetu. Mungu na yeye kila alilokusudia Mungu atamfungulia insha Allah. Kila mazito Mungu amwepushe nayo, na kila mwenye maradhi insha Allah, kwa wakati kama huno sisi tuelekea kuswali, kila mwenye maradhi Mungu insha Allah atamwafu maradhi yake. Jazakumullah Captain, Mungu akujazi khairi bwana, Mungu akupe khairi insha Allah fi dunia wal akhirah. Asante bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.